Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mpendwa, hongera kwa muda na wakati huu na wasaa huu ambao umepata kusikiliza neno la Mungu katika mfululizo ambao tuko nao, katika platform ambayo umepata kusikiliza ujumbe huu wa Mungu. Ni mfululizo wetu wa Let There Be Light. Kwa sasa tupo sehemu ya 26. Tunamtukuza Mungu kwa sehemu hii ya 26. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Lakini siku ya leo tutaenda kusoma katika kitabu cha Luka 4 mstari wa 4. Luka 4 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Na kichwa katika sehemu hii 26 kinasimama hapo hapo kwenye mstari ambao tuko nao, ni kwamba mtu hatoishi kwa mkate tu. Mtu hatoishi kwa mkate tu. Yesu anajaribu kubadilisha mtazamo yetu sisi, anajaribu kubadilisha mtazamo wako wewe. Anajaribu kubadilisha mtazamo tulionao juu ya mambo fulani kwenye maisha yetu. Ni kweli katika yale tunayoyafanya, tunayafanya ili tuweze kupata chakula, ili tuweze kula tuishi. Lakini Yesu anabadilisha mtazamo na focus tulionayo. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi sana wanaweka kipaumbele sana kwenye kazi, ambalo ni jambo zuri, kimsingi ni jambo zuri, lakini kazi, biashara, masomo, jambo lolote lile tunalolifanya yasichukue nafasi ya Mungu kwa namna ambayo yanakuzuia ukose muda wa kusoma neno la Mungu. Maana haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Unaangalia mstari unavyoanza hapa, unasema Yesu akamjibu. Ni maneno ya Yesu haya. Anasema nini? Imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Haijalishi alikuwa anamwambia nani, lakini neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Kama li hai tena lina nguvu, ili neno la Mungu linalosema kwamba mtu hatoishi kwa mkate tu linazungumza na wewe. Tazama maisha yako, jifanyie tathmini. Unakuta kwamba maisha yako yamekuwa na shughuli nyingi, yamekuwa na kazi nyingi. Ni kweli ni jambo la muhimu na ni jambo zuri, lakini kazi tulizonazo, shughuli tulizonazo zisitufanye tukose muda wa kusoma neno la Mungu, lisitufanye tukose muda wa kufanyeje, wa kusikiliza neno la Mungu. Isikufanye ukose muda wa kutafakari neno la Mungu, kwa sababu kama Yesu anasema mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Hii ina maana ya kwamba neno la Mungu ni muhimu sana juu ya maisha yako, regardless ni jambo gani unalolifanya, haijalishi ni kitu gani ambacho unakifanya. Cha msingi, jijengee tabia ya kuwa na neno la Mungu. Kwa lugha nyingine, balance mambo unayoyafanya lakini na neno la Mungu. Balance mambo unayoyafanya na neno la Mungu. Jitahidi uwe na neno la Mungu la kukusogeza kwa siku, la kukusogeza kwenye shughuli ambayo unafanya. Lakini kikubwa niseme ya kwamba kila siku unahitaji neno la Mungu. Kazini kwako unahitaji kuwa na neno la Mungu. Kwenye biashara unayoifanya, jitahidi uwe na neno la Mungu. Jitahidi usome neno la Mungu. Biashara kama biashara, jitahidi weka msingi uwe kwenye neno la Mungu, lakini jijengee tabia ya kusoma neno la Mungu. Mwingine unaweza ukawa uko kwenye masomo. Kwenye masomo unayosoma inaweza ikawa ni kwa semester ama ni kwa muhula fulani au kwa kipindi fulani. Jitahidi uwe na neno la kutembea nalo, kwa sababu katika huo msimu au katika hicho kipindi ambacho unakipitia, kwa sababu uliweka msingi wa kuwa na neno la Mungu, regardless ni jambo gani ambalo linakuja linatokea mbele, ile kwa sababu Uliweka msingi kwenye neno la Mungu, neno la Mungu litakupa nguvu, litakupa uweza wa kusonga mbele na kukimaliza hicho ambacho unakifanya. Kwa hiyo kwenye huduma unayoifanya, unaweza ukawa unafanya huduma ya namna fulani, jitahidi uwe na neno la Mungu. Ninaposema huduma ninamaanisha huduma za kawaida hizi ambazo tunazifanya kwa watu, lakini huduma za utumishi ambao Mungu anaweza akawa ameweka utumishi ndani yako. Jitahidi uwe na neno la Mungu la kusimamia, kwa sababu mambo si rahisi, mambo si lele, mambo si rahisi, mambo si rahisi, mambo si rahisi. Kama mambo si rahisi, basi jitahidi uwe na neno la Mungu ambalo lipo pale kwa ajili ya kukupa nguvu katika huduma unayoifanya, kukupa nguvu katika utumishi unaofanya. Unaweza ukawa unaingia kwenye ndoa ama una mpango wa kuingia kwenye ndoa. Jitahidi kwenye ndoa yenu muwe na neno la Mungu la kusimamia hiyo ndoa. Inaweza ikawa ni kilimo, inaweza ikawa ni biashara. Jitahidi uwe na neno la Mungu. Neno la Mungu linakuja kwa namna nyingi. Linaweza likaja kwa namna ya mahubiri umesikia kanisani kwako, linaweza likaja kwa namna ambayo Roho Mtakatifu anaachilia neno ndani yako, linaweza likaja kwa namna ambayo hukutarajia. Unaweza ukawa ulikuwa kwenye chombo fulani cha usafiri, kama ni public transport, magari ya public, ama upo kwenye gari lako private, unaweza ukatazama mbele ukaona kuna gari fulani ama kuna chombo fulani ama sehemu fulani kuna neno la Mungu limewekwa pale, na baada ya kulisoma hilo neno la Mungu unakuta linazungumza na maisha yako. Hii ni ishara ya kwamba hilo neno inatakiwa uende nalo likusaidie usonge mbele katika kile ambacho unakifanya. Unaweza ukawa ndio unaingia kwenye mahusiano. Jitahidi uwe na neno la Mungu. Jitahidi uwe na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu likiwa kwa wingi ndani yako linakusaidia kusustain katika kile ambacho unakipitia. Kwa hiyo sasa, mwanadamu hatoishi kwa mkate tu. Hatoishi kwa mkate tu. Mkate kwa lugha nyingine inaweza ikawa ni kwamba vile vitu ambavyo tunavihitaji, vile vitu ambavyo we desire them most in such a way that kwa namna ambayo unakuta tunasahau na kusoma neno la Mungu. Hiyo haiko sawa. Adui anafanya juu chini ukose kusoma neno la Mungu, kwa sababu Yesu mwenyewe amesema hautoishi kwa mkate tu, hautoishi kwa mkate tu. Vile unavyovifanya vinavyokuingizia pesa, vinavyokuingizia kipato, vinavyoboresha uchumi wako, visikufanye ushindwe kusoma neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya neno la Mungu ndimo ambamo kuna uzima wetu. Ndani ya neno la Mungu ndio kuna kila kitu ambacho tunakihitaji kinachohusika na maisha yetu. Kinachohusika na maisha yetu. Kama ilivyo ada, huwa tunakuwa na angalizo lakini na azimio. Angalizo katika siku hii ya leo, katika kichwa ambacho tuko nacho leo ni kwamba hatuishi kwa mkate tu, japo mkate ni wa muhimu. Kuwa makini, mkate usichukue nafasi ya Mungu kama kipaumbele kwenye maisha yako kiasi cha kwamba unaweza vuruga mahusiano yako na Mungu. Ukikaa ukitulia, ukitafakari ile angalizo, utaelewa lina maana gani. Lakini azimio, kama ilivyo ada, pia azimia kusoma neno kama vile huwezi ishi bila kula, iwe na kusoma neno la Mungu vivyo hivyo. Iwe na kusoma neno la Mungu vivyo hivyo. Baada ya kutazama angalizo na azimio, basi naomba tuombe. Mungu, asante kwa ajili ya neno lako ulioliachilia kwa majira na nyakati hizi. Tunalibariki na kulitukuza jina lako, maana unastahili. Mungu, asante kwa neema yako ambayo ni kubwa kila siku juu ya maisha yetu. Mfalme wa amani, tazama kwa ajili ya ndugu huyu ambaye anasikiliza katika platform ambayo amepata neema ya kuisikiliza. Anaweza akawa anasikiliza nyumbani kwake, anaweza akawa anasikiliza sehemu yoyote ile ambayo Mungu umempa kusikia. Anaweza akawa yuko safarini, umempa kusikia neno lako Bwana. Achilia kiu ndani yake ya kusoma neno lako, achilia kiu ndani yake ya kusoma neno lako, maana ndani ya neno lako Mungu kuna uhai wetu, ndani ya neno Lako kuna uzima wetu, mfalme amani, sawa na neno lako ulivyotuambia ya kwamba hatutoishi kwa mkate tu bali kwa kila neno litokalo kwako. Kwa nini? Kwa sababu neno litokalo kwako Bwana lina baraka juu ya maisha yetu, lina mafanikio juu ya maisha yetu, lina kustawi juu ya maisha yetu, lina kuchanua juu ya maisha yetu. Mungu, tengeneza kiu ndani ya kila mmoja mmoja ambaye Bwana amepata nafasi ya kusikiliza na ndani yake kulikuwa kuna ukame wa kuto kusoma neno la Mungu, kulikuwa kuna namna fulani ya uchovu, kuna namna fulani ya kurudi nyuma katika kusoma neno la Mungu. Huisha hiyo kiu ndani yake, huisha ile nguvu ndani yake, kwa utukufu wa jina lako takatifu. Roho Mtakatifu, achilia nguvu mpya. Roho Mtakatifu, wewe uliyemfufua Yesu, ninaomba uzidi kuachilia nguvu ya ufufuo ndani ya huyu kijana ambaye amepata nafasi ya kusikiliza, ndani ya huyu mzee, ndani ya huyu baba, ndani ya huyu mama, ndani ya huyu dada, ndani ya kila mmoja mmoja ambaye amepata nafasi ya kusikiliza ujumbe huu hapa. Roho Mtakatifu, huisha ndani yake, huisha ndani yake kiu ya kulisoma neno lako, kwa utukufu wa jina lako takatifu ninaomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki. Nina imani kuanzia sasa taendelea kuwa na hali mpya, nguvu mpya katika kusoma neno la Mungu. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema.